Mugithi night. Wanaimbanga kama wamefunga macho. Walishalala kwanza Mike Rua. Alishalala na anaimba Bad Manners only. Alilala. Ameshika gita ako hapa. Ini sorry mono muiretu akabete. After hapo ndiye anakuangalia. Aone kama bado audience iko. Ini sorry mono muiretu akabete. Nikuediti njoke na ndiokire. Nĩnderirwo nĩ warakarire mũno ĩ. Na mũthenya ũcio kĩu ngarĩa gĩaku. Kinakuanga kinini? No, I heard that one. Andũ a nyũmba ya Mũmbi mwĩ haha. Kĩu ni kinini ikio. Na mũthenya ũcio kĩu ngarĩa gĩaku. Ni kinini? Gĩtheri. Kinini. Gĩtarũrũ. Kiu ni kinini hiyo wanasemanga. I know Kikuyu by the way. Yes, I do. I know. They've messed my life before. So I know. Wasichana wa Kiambu. Yeah. Seriously. Mambo mwenenionesa. I told you this one and I'll repeat it. For sure there's a woman I met. Ako ndani ya Prado. Amebebwa, ako pande hii, bwanake ako hapa. Ana drive, akaambia bwana asimame juu ameniona. Ati wewe, dadi, ngoja kidogo. Rogamia Prado, simamisha Prado. Na ni Prado. Prado, simamia, simamia. We, mtu wa mishekesho. Kuja. How do you see me in the street? Oh, watu wa Ndumberi, wa mama wa Dubs. Dubs, Ndumberi. Ati we, mtu wa mishekesho. Oka, we rugamia gari. Oka. Wema. Ii. Hebu hii ni ya tumbo tena. Na hakuna music, hebu hii ni ya tumbo. Hii tikirisisha tumbo nekewe. Mpaka nikasikia aibu. Na tuko hapo Yaya Center kwa Crossroads. Magari masitiopa watu wananiangalia. Kwa City Hoppa kwa mzito MC Jessy na Wajaluo Kawangware. Makjesse. Makjesse bwana. Alafu kuna mama ananiita, we mtu wa misheko. Oka. Kuja unishekie. Kuja. Oka wa mishekio. Oka go. Hii ni ya tumbo kidogo. Tikirisisha. Wewe. Na hapa bwanake yuko hapa. Hii ni ya. So mpaka nikafanya hivi. Sio hivyo vile unanifanyiaga Thursday. Wamama wa Kiambu. Wewe unaweza enda ukiitwa hivyo. Mtu wa misheko. Kuja, hii. Hapa nakuita, kadadi. Kadadi. Alafu tizake jua vile wanasengenyananga hawa mama. Wajeri, we, omothere leo nilikuwa napita huko Yaya Center, tulikuwa na mzee. Hmm? Nikaona kale ka kitu ketu. So mimi wa mama wa Kiambu ananionanga, unaona kale ni kakitu ketu. Mpaka kuna mmoja niliuliza kakitu kagani? Ka Ben 10. Kumbe utu tu vijana tudogo kwa mama ni tunini? Ash, kasi. Lakini I tell you for sure that happened mpaka leo nimeshindwa kujishikilia. And I believe actually all our mothers are divas. Kwanza hawa mama wa Kiambu, they are divas to me. Na ukiona anajidrive anaendesha Harrier. Si gari ingine, si Range Rover, Harrier. Harrier. Sijui mbona wanapenda Harrier. Na wanaenda wamedrive, wamekaribia steering. So juzi ndio nilijua kumbe si ati wamekaribia steering. Hey! Wamebarikiwa hapa mbele, iko hapa. Wacha ashuke. He?
Wajeri. Wanakuanga hapo wameshona sana. And I always tell you ni kwa sababu even when you look at people from Central Kenya, wako hata na lips kubwa because of kunyonya sana. Si ndio? Kwa sababu ukipewa hiyo yote, si ni kama umerushiwa KCC home. Ha! Hiyo Kilimaris. Na unaona mtoto ako 5 years anaonanga mama yake anaingia nyumbani anaanza kufanya hivi. Okay, by the way, talking of what am I telling you guys? La, acha nimalize. Ni hawa mama wana replay kwa kichwa. Na waona vile wanatembeanga tu town yani. Wamevaa nguo shiny za Garissa Lodge. Hey, yeah. Zile fish, skirt fish inaendanga ikiswing hapa nyuma. Yes. Now, talking of divas, ladies and gentlemen, and of course I know all divas are watching from home, hata hawa ambao ni wa Kiambu, kina mama, asanteni sana. Hawa wa Visheko. Pia nyinyi, you are a divas. There's a difference between divas and divers, as you've heard.